Nikaenda nikachukua kisu. Nikachukua nini? Kisu. Hii kisu si ya kumuua yeye. Nampea hii kisu nimwambiaje, kama hutaki turudiane, shika hii kisu niue manze. I'm done. Kill me. Aish, ungesikia tu nikiongea hapo kafala. Kill me. I can't live without you. Kill me. Hello people, hope you're well. This is your boy here, Haron Ngugi, of course, and I'm back again with an amazing video for you guys. And if you're new here, welcome to my YouTube channel. And if umekuanga tu bado tumesafiri pamoja kwa hii journey, makofi kwa nyinyi wote manze, lakini makofi inafaa iende kwa wale wageni. Wageni wa leo tunawapigia makofi kwa kuwa mmekam. Na kabla tuwapee chai, please click the notification bell and please please subscribe manze, so that tuendelee kueneza hii injili na ifikia wasee wengi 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 wengi. I believe society sasa inataka tu kulearn na kujua vitu mob manze. So ukiniona hapa unajua siwezi kosa ka story ka love. Because love nayo inafanya watu hii kitu ya kuwafanya mbaya. Nairobi watu wanakimbizwa na kitu inaitwa mapenzi, and I believe God created us, ndio we love each other manze. That's why I create Adam and Eve, ndio apate mbavu yake. Of course hakuwa wa create wachukiane, so wapendane. So that's it. So ukiniona hapa hivi manze, story ya love unajua haiwezi kosa somewhere. So yeah, mimi ni kijana niko pale campus, nimejinyakulia mpenzi, wanaitangwa aje? Mchumba. Yeah, nimejinyakulia mchumba kwenye chumba, lakini si cha makuli. We're doing well, tumepelekana fiti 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 fiti. Ukienda kwa ile story yangu ya kwanza kwanza huko unaweza jua how one day I even traveled because I really missed her, as in even how we met iko. So this is us, tumesonga poa, then now we in a place where tuna meet, so like daily ama weekends, because I came eventually to Nairobi and vitu za zilikuwa zinaenda poa. So now ikafika tu time fulani, unajua ukipendananga na the more mnaendelea kukaa pamoja, kuna venye msee anaanza kutrust msee. If wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe uko clean, kwa ufikiriangi huyo msee mwingine anaweza kuwa clean, lakini kama una cheat, una expecting pia anafanya the same thing. I don't know how that works, but it's actually very true that if you're cheating, for example, if I'm cheating, I assume the same same huyo dem mwingine namfanyia pia, maybe kuna msee anafanya the same thing, so ana cheat as well. Lakini kama niko clean, pia mi ana assume pia ya clean. I believe that works for most of us. So yeah, so I'm there. We are moving on very well. I trust this woman and I believe she trusts me as well, because yeah, the way she was acting alikuwa ananitrust. So unajua kwa hizi, yeah, alikuwa musician and I believe she still is. So kwa hizi vitu ma functions za wasanii unapatananga na mali safi yu sana often. Madem anaweza pata na mali safi chali, na chali anaweza pata mali safi dem, as in ni given, utapata tu wase wanakaa fiti fiti. Sasa sijui game ilituchezea wapi, but hule akapata wa kwanza, na ule mwenye alimpata aliona mali safi, so ni kama walionana, mali safi zilionana. Mimi sijui kwa nini, mimi sikuwa naona, sababu enyewe love is blind. Yangu ilinifunga hata akili, nilimwambia. So yeah, niko pale. Yeah, so ameenda gig fulani. Mi sikuanga ule msee ati if you are going for a gig we have to go. Man, it's yours. You go. If I don't want to, I don't want to. Okay, yes, lazima ni support, but I don't think kuna hiyo niliwahi enda though, because mimi nilikuwa na feel nipo kupea msee hiyo space, maybe I feel some support. Yeah. So wakapatana na this guy, a Ghanaian guy. We, ukisikia hivyo unajua kwenye nilitupiwa nje. So yeah, mi niko hapa, nakumbuka hiyo time akakama akaanza kunipea story ya manzi, that guy alikuja kuni approach kwanza, alikuwa anani approach na mabeshte wake, mabeshte wangu wakaanza kunionea wivu. Yeah, wakaanza kumuonea gere. Wakaanza kumuonea gere. Ati juu anamkatia na wase wengine walikuwa wanadai huyo chali, lakini anaongelesha huyu. Mimi niko hapo, yeah, unajua wewe unakuwa umetulia, unanga mambo, so of course most guys want a chick like you, and I believe that's true. Maboy wengi wanapendanga dem amejimaintain kidogo. So yeah, life imeenda fiti. Then this particular day tunaenda naye tao, and this guy calls Anamwambia, "Yeah, hello, yeah, I'm now in town. I'm now in town." Does that make sense to you? Because what came into my mind, I was like, "I'm now in town," meaning akwambia "I'm now in town," meaning mlikuwa mmeongea. So amekwambia sasa nimefika tao. Akamwambia, "Hapana, I can't make it. I'm currently busy." I'm like, so mwambie meet, kwa nini unakata? Si yes, go meet, si dakika 2. Akaniambia hapana, hatuko na mambo mob. Kidogo nikafeel siamini, lakini nasema it is what it is. I love this chick na najua ananipenda, ndio maana amesacrifice tu naye. So ikaisha hivyo. Later on, kama I think a week or so, we meet with the girl. Now, as in, I think it was a weekday actually, so yes, sikuwa busy sana, so unaenda to meet na yeye, naongea ongea na yeye, then na notice ako kwa phone sana, na sikuanga na habit ya kuitishaga simu mimi. So natoka kwa phone, kwa phone, kwa phone. Then I'm like, "Yo, si hebu give me your phone." Ah, what I saw, huyu msee alijibu "Asante sana," na alikuwa ameniambia aongeangi na yeye. So nikamwambia, "Yo, hebu give me your phone." Akaniambia kidogo nimalize. Nikamwambia ni sawa. Sasa mimi nangoja like a very good guy. The chick anaenda kwa kitchen kwa hiyo hostel yao. Remember I told you the hostel? So ameenda kwa kitchen. Nikamwambia, nikamtext you, usiniletee simu, as I asked for the phone. Akaniambia kiasi tu. I felt so disappointed na ushani hiyo ni ki red flag umeona. Nikafeel tu na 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 huyo dem ana cheat manze. So mimi nikakasirika, nikatoka. Yeah, so nikamwambia, "Manze, unanibebanisha aje manze? Nakuitisha phone alafu unaenda, alafu hiyo ni nini? Ah, kwa unaenda sasa?" Nikamwambia, "Hapana, unanibeba ufala." Akaniambia, "Hapana, acha naweza kushow sasa ni venye phone yangu, Ni venye phone yangu, si unajua inasumbuanga, imesumbua, nika clear chats zote." Tutulie kidogo. Phone imesumbua tu saa hii nimeitisha na ukaamua ku make decision udelete chat zote. Si ungeniletea unaonyesha ona babe aki inasumbua, lakini shika phone inasumbua though. As in if you're clean, you know? So mi nikaamua, okay, ni sawa, acha mimi niende. But then nilijam. I actually told her, "You know what? You go date that guy. Me, I'm done. You're cheating, man, and I can see it. I don't have to prove it. I can see that you're cheating." Na nikaenda. Nikitembea tu, that was the first time I ever walked away na sikurudi. Because most of them nilikuwa naenda narudi naenda narudi. So hiyo nikaenda. Hiyo jioni. I think that is the same nini. Hiyo jioni akakam akilia, "I'm sorry, I'm so sorry, I'm so sorry. Sikuwa na akalia. Mwanaume akiona machozi, nikamkumbatia, nikampapasa, "Usiworry, it's okay." Hatujaongelea hiyo story. So nikamkumbatia, nikamwambia it's okay, na story ikaishia hapo. I think Saturday, ah no, the next week another incident ika happen. Nikamwambia, "Manzee, sasa hii ni ufala." Mimi nika walk away. Hii this time round alikuwa ameni stress design yenye naona tu kabisa huyu dem ananicheza. So nikamwambia, "Manzee, tumalize hiyo story via text." Akasema, "Okay, mimi nakuja kuchukua vitu zangu zenye nilikuwa nimeacha huko." Nikamkuchukua na mimi niende. Mimi nikajua ana joke tu. Deep in me sijafikiria hiyo thought. Unaona ile ku make a hasty decision out of anger. So sijaifikiria. Nikasema yeye kama uchukue. Na akakam akachukua vitu zake. As she was almost leaving, nikafeel si sitaki stuff iishe manzi. Sitaki stuff iishe. Lakini ukumbuke nimesha feel manze hai work, cause deep down una feel tu I don't think I want this kind of life. Lakini uko like, ai, unajua ukipenda msee kuna huwa na hiyo side ufikiri through. Unajua kama nilifikiria ya sitaki life sababu ya nini na nini, so what is the next move I need to make? I wish I kept quiet because vitu hazingeenda vile zilienda from there. So nikamwambia hebu kidogo tuongee, kila kitu sasa ni kutoka, aki chill kidogo, chill kidogo. Oh nini, hapana, si umeniambia niende. Nikambeg, manzi, I'm so sorry for telling you to achane. Surely hiyo ni upuzi inakaaje? Unajua umebeba ufala twice. Cause unakumbuka ile ya kwanza akisema ati amekaa makilia, nikamforgive, hatukuongelea issue, hatukudeal na issue, so hiyo imesweepiwa under the carpet. Tukaenda kwa the next one. Sasa hii kwambia tuachane, then amekam, nikaa niko in denial like zi haita hatutaachana manze. I remember nilimbeg for good 3 hours manze. Yeye analia hataki, yeye analia hataki. Unajua pia zingine hata mimi ningekuwa na akili ningejua kama anakataa, si niache ishi hapo ni deal nayo, cause eventually hatuko pamoja, si tumeachana. Anyway, it was meant to that tuachane. So mimi nimelia hapo, pia mimi nalia. Ah, mjinga. Nalia tu hapo, nalia hapo manze. Ikafika point Nilikuwa na feel so useless, like mbona hakubali tu manze nawe anapenda huyu dem. Nikaenda nikachukua kisu. Nikachukua nini? Kisu. Hii kisu si ya kumuua eh. Nampea hii kisu nimwambiaje, kama hutaki turudiane, shika hii kisu niue manze. I'm done. Kill me. Aish, ungesikia tu nikiongea hapo kafala. Kill me. I can't live without you. Kill me. Like, bro, are you even normal? Like, yeah, sasa as ninaongea hivyo kidogo kitu ikaanza kunihit kwa mind yangu bro. Na akaweza kuua, akaweza kudunga. Ama akudunge ukose kukufa. Juu pia alikuwa na mahasira. Thank God tu Mungu alimpea sanity. Akachukua, me I don't want something bad to happen to you. Alafu useme ni mimi. But yeah, me I don't want to get back to this relationship. I want to go. Yeah, but of course nataka kwenda juu kuna Ghanaian guy waiting. Anangoja pale wavuke na yeye, boda nikupeleke Java. Wavuke na yeye. So mimi niko hapo na beg na beg kisu yangu. Okay, eventually yeah, hiyo kisu okay, aliweka kisu mbali, nakumbuka akipeleka mbali, but nilikuwa nimeweka hiyo kisu at this point. Mimi naweza nikamwambia hivyo, mimi nitajimaliza manze, lakini deep down, no. Naweza jimaliza manze, mimi I can't live without you. Who told you you can't live without her? Wewe ukizaliwa ulikuwa naye. So yeah, eventually akaniambia okay, but I'll have to go because I have to think about it. Nikamwambia okay, utoke hapa kama hatuja agree. Akaniambia it's okay. Akaenda manzi. Na hivyo ndivyo tulilala. Okay, alienda, alikuwa ana stay side za huko Mbagathi wenu huko. Manzi alitoka kwa hawa around saa 5. Saa 5, yeah, around 11. Ndio sasa nikadoze manzi. Okay, four siku doze, but I was so bitter. The next day I was like, I wish I ended it. And the same cycle continued and continued and continued until it got to a point now we were like, nah, it's not working. It's not working. Because tuliachana tukarudiana, but it didn't work. So back to my point again. Manze, ukishafika point kwa life, kwa relationship, umesema manze hii haiwork, na unaona tu haiwork because someone is cheating, especially cheating is involved, na una feel you can't deal with that. Unajua kuna wase wanasemanga I can, cheating is okay, mi hiyo haiwezi nipea stress. Kama una feel priority zako kucheat is a no go zone, don't compromise. It's gonna hurt, but don't compromise, because eventually haikuwork. Yeah, so manze, that's how I ended up. I almost stabbed myself or got stabbed by the other one just because ati sai kuachilia msee, and no one is permanent. We all will die at some point because God created us in a way that you only need him. So and sasa hawa wasi wengine wataleta kwa life yako. So wase manze, hiyo ndio karibu nijimurde na karibu ni murdwe. Na mimi ndio nimeamua hiyo kitu ikuwe hivyo. So yeah, story. So yeah, that's the end of the story manze. Lakini wadau, ukijipata tu mahali kwa relationship unaona unachezwa, deal with the issues in your relationship. Usidanganywe na machozi, na usidanganyane na machozi hiyo. Hiyo ninajua. Usidanganyane na machozi. Kama una feel kuna issue, be bold enough to deal with it if at all you want that relationship to work. Na kwa wase wote, ukiona msee wako anahepanga issues, huyo msee hataki work, because I believe job kwa kila msee ama anything you do, if an issue occurs and you love whatever you do, you'll try your best to deal with the issue. So kama kwa relationship how feel you want to sweep it under the carpet, then I don't think you love that relationship. So it's a high time we as young men and also what we wanted to, if you have issues, deal with them ASAP, and don't deal with them and don't make decisions when you're angry, or don't make a promise when you're excited or happy. So it's just two-way thing. So yeah, that's it, people. Hope you learned something. Hope you understand that sometimes you will see people out here smiling, but they are dying inside. And msikubali kudie inside, man. They talk to someone, it's gonna help. Because how I overcame all this is because I talked to someone na akanisaidia sana, even how I'm reasoning and how I'm thinking. Because if I knew that a while back, I think singefika hapo kwa hiyo situation. But I thank God I went through that so that you learn something and you'll make better decisions than I did. And that's it, people. So enjoy your week and hope you learned something, manze. Well, nimevaa royal blue because I'm a royal man. Yeah. So, and by the way, HR bado anapiga shughuli. Ukitaka search and many more ya kupiga luku, unaona kaaje? Na kaa fiti. Yeah. So if you want search and many more, just go on their Instagram HOR_music. Make your order today na ufurahie what they got, because I believe this is nice stuff and you're gonna enjoy it, people. So that's it. Enjoy your time, have a good time, and don't forget Dream Chasers Tours and Travels wanawapangia vitu kali kali. Kwanza huu msimu wa sherehe. Don't miss out on their offers because it's gonna be amazing. It's gonna be an amazing experience with them as well. So enjoy your time, have a good time, and enjoy your week. See you people. Be blessed and subscribe and click the notification bell.